Yes, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo, naamini uko poa kabisa na mambo yanakuwa yanasonga. Asante kwa kuendelea kutuamini na kutambua kwamba hapa ndo sehemu ambayo unaweza ukapata habari za kimichezo na burudani vile vile. Sasa inawezekana watu wengi walikuwa wanatamani sana kuona mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji Mo Dewji atazungumza kitu gani mara baada ya kuwa Simba wamepoteza mbele ya Raja Casablanca katika uwanja wa Benjamin Mkapa, huku mtani wao Yanga Sports Club akimtandika TP Mazembe kwa ushawishi na bao za uhakika katika huo huo uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo walimtandika TP Mazembe 3-1, bao 3-1 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa watu baadhi wakawa wanatamani tajiri wa Simba Mo Dewji anazungumza kitu gani? Basi bwana, hayawi hayawi, Mo Dewji ametoa kauli yake mara baada ya watani wao kuibuka washindi, kuvunja rekodi iliyokuwa imewekwa na TP Mazembe kwamba hawa jamaa wakija Tanzania wao wanasaka draw au wanasaka ushindi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Mohamed Dewji kupitia ukurasa wake wa Twitter ameweza kutoa maoni yake na ameandika ujumbe wake pale, anasema kwamba juzi bwana, kwa maana ile siku ya Jumamosi, weekend Jumamosi, anatambua wazi kwamba Simba walifungwa na Raja Casablanca, lakini Yanga wamekuja kuwafunga midomo. Anasema Simba walifungwa ila Yanga wamekuja kufunga midomo. Yaani Simba walifunga magoli, Yanga wamekuja kuwafunga midomo, kwa maana kwamba cha kuzungumza hivi sasa hakuna, mtaa wote wameutawala Yanga Africans. Kwa hiyo ye mwenyewe ametambua wazi kwamba Yanga wamefanya vyema kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini maoni ya Mo Dewji yakawa yamepokelewa kitofauti na wadau mbalimbali. Wengine akisema kwamba kwa nini usipongeze Yanga? Bwana wewe sema tu Yanga mmetisha, mmefanya vyema na vitu kama hivyo, lakini ukumbuke kwamba hawa ni watani wa jadi bwana, hawakai chungu kimoja wakaiva. Lakini yote kwa yote Mohamed Dewji bado ameendelea kuwa na matumaini na Simba na kuamini kwamba watafanya vyema katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika licha ya kupoteza mechi mbili za awali dhidi ya Raja Casablanca, lakini pia dhidi ya Horoya. Mechi ya kwanza ilikuwa kwa Horoya, ya pili ikawa Raja Casablanca. Lakini bado naamini kwamba Simba wanaweza wakafanya maajabu kama watashinda mechi zote zinazofuata. Jambo ambalo kiuhalisia lipo hivyo kwenye makaratasi ni kwamba Simba wakishinda mechi zote bado watakuwa na nafasi mechi zote zilizosalia, kwa maana ya nyumbani na ugenini, wanaweza wakawa na nafasi lakini kwenye uhalisia ni kwamba wanatakiwa kupambana sana ili kuhakikisha kwamba wanaendelea na kuweka rekodi ambayo amekuwa amekiweka miaka ya hivi karibuni kwa kufika robo fainali ya michuano ya mabingwa barani Afrika na kupewa sifa nyingi na Kafu, lakini pia kupewa sifa nyingi na mataifa mengine, wachezaji wao kuchukuliwa, kusajiliwa kwenye klabu kubwa. Nakumbuka kipindi cha Luis Miquissone kile kipindi lakini pia Clatous Chama kipindi kile alichukuliwa, baadaye akawa amerudi tena ndani ya Simba. Kwa hiyo hiyo ikawa inaonyesha kwamba namna gani ambavyo wachezaji wa Simba wanakuwa wanafanya vyema na kuonekana kwa mataifa mengine. Kwa hiyo Simba kilichopo hivi sasa hakuna njia mkato, ni kupambana. Mwekezaji pale na yeye acheze nafasi yake, kama atarudisha ule mfumo wa kutoa ahadi na nini, yote sawa, lakini kikubwa ni kwamba Simba wapambane waweze kuiendeleza rekodi yao. Vipi binafsi wewe unazungumzaje? Unasemaje kuhusiana na kauli ya Mohamed Dewji kwamba Simba walifungwa magoli, Yanga wamekuja kuwafunga midomo?
Unazungumzaje kuhusiana na hiyo? Lakini pia Simba wafanye kitu gani ili wapate nafasi ya kusonga mbele kimataifa zaidi, kufikia hatua ya nusu fainali kama ambavyo wamelenga. Usiache kubonyeza neno subscribe hapo chini ili wa kwanza kupata taarifa zetu na mambo yatakuwa vizuri kabisa.